Neno la Mungu, chakula cha washindi. Neno la Mungu, chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Chakula cha washindi. Neno la Mungu.
Kanuni ya tano ni kanuni ya utoaji, giving. Neno la Mungu linasema Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kumbe kutoa hakuepukiki. Kama kweli unapenda mtu, unampenda Mungu, lazima utamtolea. Maana Mungu ni mfano halisi kwamba yeye alipotupenda alitoa kwa ajili yetu. Lakini sio hivyo tu. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitatoa watu. Kumbe kutoa chanzo chake ni Mungu. Mungu ndiye mtoaji wa kwanza. Asili ya utoaji ni Mungu. Mfano mzuri wa utoaji ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa Mungu kile ambacho Mungu anakifanya. Na Mungu anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa ni mtoaji, Mungu alikuwa ni mtoaji hadi akatoa mwanae wa pekee. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtoaji, alijitoa mwenyewe, alitoa kile alichonacho akasema na utoa na uhai wangu. Maana yake maisha ya utoaji hayaepukiki. Tunamwona Mfalme Daudi Nyakati wa Kwanza sura 29 kuanzia mstari wa 7. Utakutana na habari za Mfalme Daudi kwamba Mfalme Daudi alitoa na watu wake walitoa dhahabu, vitu vya thamani, alafu anafurahia anasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukutolee kwa hiari, kwa kupenda. Kumbe jambo la utoaji kwanza lazima mtu awe anapenda, atambue kwamba kuna thawabu kwenye kutoa, lakini atoe kwa hiari, kwa kupenda kwake, kama ambavyo Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alijitoa kwa ajili yetu, akatoa mwanae wa pekee. Lazima na wewe ni mtu ambaye ujifunze kutoa, na kwenye kutoa usipende kusukumwa wala kubembelezwa. Toa kwa hiari, toa kwa moyo mweupe kabisa, toa kwa furaha, toa ukijua kwamba unafuata nyayo za Mungu, unafanya kama Mungu alivyofanya. Lakini Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24 tunaona huyo Daudi alimwambia Arauna, niuzie kiwanja chako. Arauna akasema ninakupa. Akasema hapana, sitaki kutoa kitu kisicho cha gharama kwa Mungu wangu. Akasema hapana, nitatoa. Kwa hiyo kutoa kuna mambo mengi nyuma yake. Kuna kutoa kwa Mungu. Nimekuonyesha mfano kwamba Daudi alitoa kwa Mungu. Lakini pia kuna kutoa kwa watu. Luka sura ya 6 mstari wa 38 neno Mungu linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Kwa hiyo kuna kutoa kwa Mungu, kuna kutoa kwa watu. Kuna kutoa kwa watu. Kwenye kutoa kwa watu kuna namna mbalimbali. Kuna kutoa kwa watumishi wa Mungu, kuna kutoa kwa wahitaji, kuna kutoa kwa watu ambao ni lazima. Kwa mfano ni baba wa familia, lazima uhudumie familia yako na unatakiwa ufanye kwa furaha, kwa kupenda. Hata kama ni mama, lazima wahudumie watu wa nyumbani mwako. Uwe na moyo wa utoaji, uwe na furaha inapokuja jambo la kutoa. Unajua watu wengi hawapendi kutoa, wanaposikia utoaji wanakwazika, hawajui kwamba hiyo ni siri kubwa mno. Kutoa kumebeba siri kubwa mno nyuma yake. Kuna mafanikio makubwa, kuna baraka. Watu wanaotoa sio watu wa kawaida. Watu wanaotoa wanagusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue hii kanuni ili ufanikiwe kwenye maisha haya, ili upate baraka za Bwana, lazima uguse moyo wa Mungu kwa kutoa. Maana yake unakuwa umefuata nyayo za Mungu, umefanya kile ambacho Mungu alifanya, umefuata mfano wa Mungu aliouonesha wa kutoa mwanae. Unapotoa unagusa moyo wa Mungu. Unapotoa unafurahisha moyo wa Mungu. Unapotoa unaonesha nia ya Kristo kwenye maisha yako. Mungu akusaidie uwe mtu wa kutoa. Toa kwa watu wengine, wahudumie kama iko ndani ya uwezo wako, wape watu vitu na usitegemee kupokea. Yaani usikae unasema ninampa simu ili yeye anipe kitu fulani. Hapana. Toa kama kwa Bwana. Neno la Mungu nasema yoyote mfanyayo, fanyeni kama kwa Bwana. Fanya kama kwa Mungu, ukijua kwamba hata mtu asipokulipa, huyo mtu si Mungu. Mungu anaweza kukulipa. Mungu anaweza kukufanyia. Nimefundisha kanuni ya kupanda na kuvuna kwamba ujue kwamba hii ni mbegu, umepanda mbegu njema, kuna siku utavuna. Mungu akubariki, akusaidie uweze kuishi maisha ya kutoa.